Bwana mambo gani haya wewe Yahudi bwana?
Ingiza.
Bwana, oh, uwapi ule madam? Mimi nali wewe bwana, hapa usishike bwana, angalia. Ikiwa kusoma ni huku mimi sitaki tena usomeshe mke wangu bwana.
Yeah, so hii line hii iko na options mbili.
Ukisoma usome kwa bidii, ufanye mambo yako.
Hii inamaanisha kwenda straight, unaingia
Ukiingia
Nasoma huku
hapo, unakuja
anga angalia
nakwambia nataka uje ukodesha.
unaendeleza na hii. So hapo unatoka, unaingia, karibuni, unaingia straight, sawa.
moya, angalia moya hodi. Asante.
Alafu the same hii iko na option, ukija uingia hapo. Oh, karibu karibu sana.
Asante mwalimu.
So hii peleka. Yeah.
Kuna kazi ama tuendelee zetu turudi?
Ah, karibu karibu.
Hakuna mwalimu mwingine, ni wewe.
Keti, haya. Hakuna tatizo.
Sasa Somoe, nimekubali kwa sababu nataka uituze usome hapa, sawa? Sasa tafadhali bwana,
Aweza tusubiri tu hapa nje, kuna tatizo. Sawa.
sifai uketini.
Ah, huko ni kwa wanafunzi. Sawa.
Somoe mke wangu, fi amani llahi, nimeridhika, lakini najua umeniahidi kama ulivyoniahidi mke wangu, take care.
Yeah, move. Peleka line hiyo. Oh, nice, nice, nice. So nilikuwa namfundisha mwenzako kwamba kuna hizi lines. Hii ni one way. Yaani barabara ya one way ni kwamba hii unaona huu mshale unaenda hivi. So huu unamaanisha kwamba
Amba kudarana darana sishike mke wa watu bwana. Somesha tu, sishike mke wangu bwana. Tafadhali.
so hii unapeleka straight. Lakini bado kwa mfano unataka kuingia hapa.
Bwana mambo gani haya wewe Yahudi bwana?
Ingiza hapa.
Bwana, oh, uwapi ule madam? Mimi nali wewe bwana, hapa usishike bwana, angalia. Ikiwa kusoma ni huku mimi sitaki tena usomeshe mke wangu bwana.
Sasa wewe nimemfundisha kuna tatizo lolote?
Mambo gani ufanyayo? Ona uzinifu. Mfundishe ule huu ni mke wa mtu. Pole pole gani na wewe? Ela tua bwana, mimi si duyuthi mke wangu.
Okay, shika hapa.
Tafadhali bwana, tafadhali. Instructor wako mimi siutaki tena. Sikuridhika kama kusomeshwa na mwanamume na naimi mimi sitaki tena. Na yule mwanamke bwana, madam. Madam. Sindare mke wangu, sindare mke wangu tafadhali. Madam, mimi nalikwambia nini madam, nalikwambia mke wangu nsomesha wewe, nsomesha wewe bwana. Tafadhali mimi sikubali mambo haya. Mimi nina wivu na mke wangu, mimi na mapenzi ya kweli na mke wangu, sitaki mambo hayo. Mimi na dini bwana.
Na mtihani mwaka huu.
Hakuna mtihani, hakuna mtihani. Huu ndio usawa. Kutomfundisha mke wangu. Madam tafadhali mfundishia wewe mke wangu bwana, tafadhali madam. Madam mimi nalikwambia bwana, mke wangu hafundishwi na mwanamume bwana, mimi sikubali. Si pressure bwana tu wala. Wewe waiwa dini wewe, waiwa usawa. Mke wangu ni mama bwana. Mimi si duyuthi Somoe, mimi si duyuthi.
Haya haya haya, brother, pole pole sana, samahani. Najua
Samahani, hilo jina la mwanamke kwetu.
hamna neno, hamna neno. Mimi kuanzia hapa nitachukua hiyo nafasi na nitamfundisha mke wako, na yeyote atakayekuja akiwa anataka option ya kufunzwa na mwanamke hatakosa.
Heri hayo. Hono ndo usawa, si kwamba mimi peke yangu. Mwanamume yeyote aiwae dini, aiwae usawa wa mapenzi na wivu na mke wake, hawezi kukubali washarati hunu bwana.
Haya, sawa.
Uniambatie mke wangu.
Okay, samahani, wacha mimi nitachukua hapa niendelee na huyu atapewa kazi yake.
Sasa amani itapatikana, amani itapatikana. Halikuwa kufundishwi wewe, weta kunifanya mimi nini? Mimi sitokubali na kupenda mke wangu, mimi hukulinda.
Okay. Okay, mume wako ana wivu kweli. Sasa wacha mimi nitakuendeleza dadangu, lakini ni haki yake, ni sawa namna hiyo. Lazima sisi sote tutetee jamii yetu.
Somoe, uelewa ngawa? Madam.
Naelewa.
Fanya mambo mazuri wallahi, hawa watu wa uniki kwa ubora wao wake Mungu. Hii ndio usawa, mwanamke kufundishwa na mwanamke, mwanamume kufundishwa na wanaume. Mashallah, wameipanga hawa watu, wameipanga. Hawana mambo ya mtezo ti. Hawa jamaa wa mashallah kwenye zitukutuku, kwenye zibodaboda, zipikipiki, mambo ya matrela, matrakta, matingatinga, mpaka mambo ya forklift bwana ti, mpaka maforklift ti na hizo saluni zile zigari zitoto. Somo nitaka usome, usome mke wangu, uyue kupeka kila kitu. Nitaka na ukenda amu au ufanye kazi ya county council kule, uwe upeka matingatinga, manake magari hakuna mke wangu.
Sawa, nenda zako basi usome mume wangu.
Sitokwenda, lazima chenye sifa kisifiwe.
Yaani ninakuja leo lakini kila mtu ashajua.
Chenye sifa kisifiwe ti, chenye sifa kisifiwe, uniki kwa ubora wao bwana.
Sawa. Sawa.
Uniki kwa ubora wenu.
Mungu awatilie taufiki inshallah.
Kwa hiyo hichi changia na hivi alafu
Mtonifanya duyuthi.